Ile kampuni moja ya One Petroleum ambayo imeleta mafuta ghushi ambayo haijafikisha kiwango cha mafuta ambayo inafaa kutumika na Wakenya, na ikaletwa ikiwa na shilingi 43 kwa lita, pesa zaidi ya ile ya G2G. Hiyo kampuni wameshika wanasiasa wawili na mmewasikia. Mafuta lita moja ya mafuta imeongezewa shilingi 43. Serikali imechukua hatua ya kuwashika wale ambao wanahusika na hayo mambo.
We further urge investigative agencies to scrutinize the conduct of Wamunyoro in light of his remarks, which appear to suggest unusual familiarity with the alleged scheme. If evidence established complicity, he should be treated as an accomplice and subjected to the full force of the law.
Tunawaomba tu Wakenya wengine wote wapuuzilie mbali matamshi ya kuwagawa Wakenya, wapuuzilie mbali matamshi ya kugawa Wakenya kwa misingi ya kabila.
Huwezi kuwa kiongozi umestaafu unahubiri ukabila. Huwezi kukaa kwa madhabahu kama hii unahubiri ukabila. Ndio unaona tunasema hata kiongozi wa taifa anaweza kutoka sehemu ya pwani.
Sisi viongozi tupunguze joto la siasa, tupunguze joto la siasa. Waliotanguliwa wapatiwe nafasi.